Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya Political Checkpoint. Natumai ubuheri wa afya na mzima kama kigongo popote pale ulipo. Niko hapa na wewe kulonga nawe siku ya leo, na niko naye kiongozi ambaye sio sura ngeni kwa wakazi wa wadi ya Ukunda, lakini huenda ikawa ni sura ngeni kwa baadhi ya watazamaji wa Talanta Mwanza Media. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Andamana nasi kutoka mwanzo wa mdahalo huu hadi tamati, tujadili siasa kwa marefu na mapana. Karibu sana kiongozi.
Asante sana ndugu Andala.
Ni takriban miaka isiyopungua 2 toka tuweze kukaa pamoja na kusemezana ndani ya Talanta Mwanza Media.
Ni muda mrefu kweli tangu tukutane mara ya mwisho tukizungumzia kuhusu masuala ya vipanga na vijana, nakumbuka. That was 2 years ago, I think.
Naam. Mdahalo ambao ulizaa matunda.
Mdahalo ambao ulizaa matunda kwa sababu kweli wazazi waliona kuna swala ambayo nataka kukaziwa mkazo. Na tunafurahi na kushukuru mahali tulipofikia. Kwa majina mimi naitwa Hamisi Mwero. Almaarufu Nayo Nayo kwa jina la siasa. Na mimi ni mwanasiasa wa eneo hili la Pwani, ya Msambweni Sub County, Ukunda Ward.
Okay.
Naam.
Napenda sana kukuuliza kwa nini Nayo Nayo? Nayo Nayo unajua inakaa, kuna msemo fulani huwa unatumiwa, watu wanasema tutalazimisha mpaka iwe. Yani ile tutaforce kabisa. Nayo Nayo inashabiana kivyovyote na hali ya kulazimisha kitu?
Okay, Nayo Nayo iko na historia ndefu kidogo, lakini nitaikatisha kiasi. Nayo Nayo ili ni mkusanyiko wa wale ambao walirai niingie siasa. Kwa sababu mimi masuala yangu ya kisiasa yalianza 2019. Na 2019 baada ya Mheshimiwa Dori kufariki. Lakini nilikuwa katika masuala ya kuwajibikia wananchi na kusaidiana nao kwa njia moja ama nyingine kulingana na uwezo ambao nilikuwa niko nao, nilianza since 2012. So since 2012 sasa, ilipofika 2019, bahati mbaya, mheshimiwa wetu mbunge wa Msambweni, Mheshimiwa Dori akafariki. Alipofariki sasa ikawa kuna ni kufanyike by election. Sasa ilipofanyika ile by election, ikawa kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wameona juhudi yangu na yale mambo ambayo nafanyia wananchi, ndio hao wakasema kwamba basi, Hamisi, sisi tumeona tunataka kiongozi ambaye yuko kwa ajili ya mwananchi. Na sisi tumeona hili by election ni watu wachache sana ambao wataweza kujitokeza kwa sababu ya kupiga kura. Na sisi tumeona kwamba wewe kuna uwezekano na uwezo uko nao. So kile kitu ambacho tunakuomba sisi, wewe usimame kiti cha huu ubunge ambao sasa hivi tuko nacho. Lakini mimi nikamwambia ninawakubaliana nyinyi, lakini yale masuala ambayo mlikuwa mna, yale mambo nilikuwa nafanya since 2012 mpaka sasa hivi nilikuwa nafanya kwa sababu ni giving back to the community. Sikuwa nilikuwa nafanya kwa sababu eti natafuta kiti. Na mimi siko tayari na siasa, kwa sababu unajua siasa mambo yake. Utachafuliwa jina, hata pengine kama jina lako ni zuri, kivyovyote litachafuliwa, utaongelewa mambo mengi. Ni mpaka ukubaliane nalo. Wakati huo sikuwa niko tayari. Na lakini nilipokataa ikapita, wakaja kunisukuma tena nisimame, lakini nikasimama kwa malengo yao, na nashukuru kwa sababu siasa ya 2022 mimi sikufanya na nguvu yangu nyingi vile, isipokuwa hao wenyewe ambao walikuwa wamejitokeza kuifanya ndio hao wakashika sehemu kubwa sana. So Nayo Nayo ilikuja pale baada ya kuwa nilikuwa nimekataa kusimama kiti cha ubunge cha wakati huo by elections. Na ikawa niwaambia basi kama ni hivyo, wacha tufanye pengine member of county assembly ambao ni MCA 2022 kama tutafika pale. Sasa nilipokubali, nilipoenda kukaa chini, wakaja kuniita tena, ilikuwa vijana kama 50 hivi. Wamekaa pale chini wenyewe wamekusanyana, na waliponiambia kwamba sasa tumekuja kufuata jibu letu. Na wakaniambia sasa hivi endapo kama unataka urafiki na sisi ambao ni marafiki zako, na sisi pia tuna imani kwamba wewe unaweza, basi ni uingie kwenye siasa kwa sababu tunahisi wewe ndio the right person for us. Sasa mimi nikamwambia ni sawa, nimeconsult my family na pia kitu kama hicho, so ni sawa, nimekubali. Sasa wale vijana kwa wingi wakasema, sasa kama umekubali hapo Nayo Nayo sasa mpaka tufike. Sasa ndio hiyo Nayo Nayo slogan ikaanzia
Na hapo kauli Nayo Nayo ikazaliwa.
So Nayo Nayo ni kauli ya wengi wale vijana ambao walikuwa wako tayari. Sasa nilipokubali ndio akasema, mmoja wapo pale nyuma akasema, basi kama ndivyo umekubali sasa sahihi, Nayo Nayo sasa mpaka tufike. Sasa wale wengine wanasema nayo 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 nayo, ndio kana kwa hiyo inaweza kuwa slogan hii.
Na Bwana Mwero, nataka nipige darubini nyuma na sitaki kutembea katika kukisia ama wale Waingereza, Waswahili wanasema, Waingereza wanasema assumption.
Sasa ikaanzia pale. Assumption, yes.
Kwamba Bwana bado Mwero ni mgombea. Nataka kusikia kutoka kwako. Je, ile ari ya kutaka udiwani ama UMCA wa wadi ya Ukunda bado ipo, na kama ipo kwa nini?
Okay, siasa ya 2022 nilikuwa nimeitikia mwito wa wananchi wale wengi ambao walikuwa wametaka nisimame, kwa sababu haikuwa kwenye damu yangu siasa, lakini kuwajibikia mwananchi ilikuwa ndio kwenye damu yangu. Na kama vile ambavyo nimesema nilifanya 2012 elections, ambako kulikuwa kuna elections pia 2012, lakini sikusimama kwa sababu haikuwa lengo langu. Zikaja siasa za 2017, bado sikusimama kwa sababu haikuwa lengo langu. Lakini ilipofika 2022 nikasimama kwa sababu ya malengo na wananchi. Lakini bahati mbaya ama naweza sema bahati nzuri, kwa sababu najua sisi kama Waislamu huwa tunasemekana, huwa tunaamini kwamba unapoomba kitu Mwenyezi Mungu, unamuomba kwamba unamwambia hiki kitu mimi Mwenyezi Mungu nakitaka, na endapo kama kitakuwa kina heri kwangu basi nipatie, lakini endapo kama kitakuwa hakina heri kwangu basi Mwenyezi Mungu usinipatie. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alikuwa anajua pengine hakingekuwa na heri kwangu 2022, na ilikuwa nimesikiza mwananchi, lakini pia baadaye nikaona kweli mahitaji ya wananchi yako zaidi ya venye ambavyo baada ya kuingia hiyo siasa 2022 nikaona kweli kuna mahitaji ya wananchi ambao wangependa kuyapata zaidi zaidi ya vile ambavyo niko kule nje. So na mimi pia nikaona hii siasa ya 2027, kwa sababu wananchi walinihitaji, na mimi pia nikafika na kweli wakaonyesha uwepo wao na my support. Nikaona wale wengi wenye ambao walinipigia, nami pia niweze kuwaunga mkono kwamba mimi niko tayari na nyinyi ndugu zangu, na kile lengo ambalo mko nalo nyinyi tufike, basi tutafika. Na 2027 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kwa uwezo wenu wa kuniunga mkono na kwa hiari na uwepo wa Mwenyezi Mungu, basi tutafika 2027. Na ndio maana sasa naweza sema kwamba ni rasmi kwamba 2027, kama hakutakuwa na pingamizi lolote pengine la kiafya ama pengine lolote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi nitakuwa kwenye nani, kwenye kinyang'anyiro rasmi.
Okay.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Mwero Hamisi Mwero ambaye anatangaza rasmi ari yake tukiwa naye katika kipindi cha Political Checkpoint, akiweka wazi kwamba endapo yote yatakuwa sawa 2027 basi atakuwa debeni kumenyana ili kupata ile nafasi ya kuiwakilisha ama kuwakilisha wananchi kutoka wadi ya Ukunda katika lile bunge la kaunti ya Kwale. Bwana Mwero, sasa hivi tunaona kuwa idadi ya wagombea waliojitokeza na kutangaza ari yao ama azma yao ni takriban hawapungui nane. Pengine uanze tu kwa kutueleza ule muda ama mwaka 2022 ulipata kura ngapi ama ulitokea namba ngapi, na pengine sasa hivi umejipanga vipi unapoelekea katika lile debe ama unapoendeleza mchakato wako wa kuweza kuingia katika debe?
Okay, kwenye siasa, ndugu Andala, hakuna nilimaliza wa pili ama nilimaliza wa 12. Aliyemaliza wa pili na aliyemaliza wa mwisho wote hatima yao wanangoja miaka 5. Kwa hivyo siwezi jivunia kama pengine alimaliza wa pili, wa tatu ama wa tano. Kwa sababu hata umalize wa pili, bado still wewe utangoja miaka 5 kama yule ambaye amaliza wa 10. Unaona? 2013 tulisimama watu 13. Na nashukuru, nilikuwa mmoja kati ya wale wengi ambao hawakuweza kufanikiwa. Unaona?
Naam, naam, naam.
Nilikuwa mmoja kati ya wale wengi ambao hawangeweza kufanikiwa. Aliyeweza kufanikiwa ni mmoja wetu kati ya wale 13. Kwa hivyo 12 hatungeweza kufanikiwa. Na nina imani mimi pamoja na wale wenzangu wote ambao hatukufanikiwa 2022, kila mmoja sasa hivi ana ari ya kwamba zile ambazo hakuzipata za kuongezea, basi aweze kuongezea ili kusudi aweze kuchukua namba 1. Kwa sababu kama pengine mtu alimaliza namba 2, aweze kupata namba 1. Kama mtu alimaliza namba 13, aweze kupata namba 1. Kwa hivyo sasa hivi so far wale ambao wamejitokeza na wako na moyo, wale ambao wako active, siwezi sema kwamba ni hao wanane ambao nasema, lakini kwa sababu kila mwanasiasa, kila mtu anafanya siasa zake.
Ni kweli.
Kuna wale ambao wanafanya siasa ambazo zinaonekana na kuna wale ambao wanafanya siasa ambazo hazionekani. So tuko wengi ambapo idadi siijui, lakini nafikiri tuko zaidi ya 15. Tuko zaidi ya 15, lakini wale ambao pengine wameangaziwa sasa hivi wako wanane. Lakini katika hao watu wote wanane ambao sasa mnawaona, hakuna hata mmoja ambaye hana uwezo. Wote wana uwezo kuchukua kiti kwa sababu kila mmoja Ile ambition yake ya kwamba mimi nataka kuwa MCA wa Ukunda Ward na amejiamini ni kwamba yeye anaweza. Kwa hivyo mimi siasa zangu zenye ambazo huwa nafanya siasa nikiamini kwamba ninajua kwamba siko peke yangu na kuna wenzangu ambao wako pale na kura ambazo nazitarajia kuzipata 2022, nina malengo kwamba nipite. Unaona, lakini pia kunao wenzangu ambao pia wako na malengo pia wapite, lakini kila mwanasiasa lengo lake ni kupita, lakini mimi nikipita tena kura 50 bado nimepita. Kwa hivyo tunaweza pata pengine mimi nipate kura 3,700, alafu mwingine apate kura 3,600, still nitakuwa nimepita pale, pia atakuwa amepigiwa. So ndio maana nasema kwamba kila mwanasiasa pale Ukunda ni threat kwangu. Naam.
Hiyo ni nzuri zaidi jinsi ulivyoweza kuizungumzia. Pengine wewe ulikuwa na manifesto wakati ukiweza kupigania kile kiti mwaka 2022. Na uhakika kabisa katika ile manifesto yako kuna vitu ambavyo ulikuwa unataka kuvifanya. Kuna swali moja lakini nitakuwa limebeba vipengele viwili ambavyo ningependa uweze kuvishughulikia unapolijibu. Kwanza kabisa, je, kuna chochote ambacho ulifanikiwa kukifanya hata licha ya wewe kuwa nje ya uongozi? Kwanza. Pili, pengine unahisi ile manifesto yako baadhi ya vitu ulivyokuwa umevibeba, kipo hata kimoja ambacho yule anaitwa incumbent, ukimzungumzia Kato, yule ambaye kwa sasa hivi ndio diwani wa wadi ya Ukunda, aliweza kukiafikia pengine kivyovyote vile?
Unajua ndugu Andala, majukumu ya member of county assembly ni the same same majukumu ya member of parliament, bunge. Na tuko na majukumu matatu muhimu ambao majukumu kuna uwakilishi na pia kuna uangalizi ambao kwa upande mwingine inaitwa oversight, na pia kuna pia utunzaji wa sheria Ambao pia upande mwingine tunasema legislation.
Legislation.
So majukumu yote haya matatu yamewekwa kutathmini tajriba ya kiongozi husika na ule uwezo wake ambao yuko nao. Na kuna jukumu moja ambalo mara nyingi tayari liko ndani ya uwezo wa kiongozi kabla hajaingia kule kwenye uongozi, ambayo ni representation, uwakilishi. Kwa sababu legislation mpaka pale atakapopata fursa kwenda kule ambapo akatunge zile sheria kulingana na eneo bunge lake ama kulingana mahali ambapo anawakilisha. Lakini representation hiyo tayari iko mashinani, kwa sababu you can represent your people hata outside the parliament. Unaona? So mimi lengo langu kubwa hasa ilikuwa ni ukosefu wa ajira kwa vijana na elimu. Na hilo ndio moja ambapo naweza kujivunia mpaka sasa hivi kwamba kufikia sasa nimeweza kupeleka different institutions wanafunzi ambao ni vijana wenzangu zaidi ya 302 kufikia sasa hivi kupitia mikono yangu mimi, na hao wameendeleza kwa masomo tofauti tofauti kulingana na mtu ile elimu ambayo anataka, kulingana na uwezo wake na kulingana na kiwango chake cha masomo. Kama wewe ulikuwa ni drop out, nitakupatia pengine ujuzi kulingana na kiwango chako cha elimu. Kama pengine ulifika class 8, pia nitakupatia elimu na nitakupatia ujuzi kulingana na kiwango chako cha elimu. Kama ulifika form 4 vile vile. Na pia kazi kwa vijana ni malengo ambayo niko nayo na kila siku huwa naangazia mpaka kwa my social media pages. Kule Facebook utaona mpaka juzi Monday. Juzi Monday tu, Monday hii wiki, was it juzi ama jana? It was juzi.
It was juzi.
Today is Wednesday, yeah.
Yes.
Juzi tayari kuna wanafunzi ambao walikuwa wamekwama, nilikuwa niko na orodha na wao ambao wangependa kusomea computer packages. Na wajua pia computer packages sasa hivi ni ajira. Na kwa mambo mengi sana ambayo inahusishana na pale. Na walikuwa kila wakienda kugonga milango mingine wanaambiwa ni shilingi 6,000 mpaka shilingi 7,000. Na wakienda kwingine zile institutions za kiserikali wanaambiwa ndio ni shilingi 3,000, lakini kuna vijitakataka vingi pale ambapo mpaka ina shoot inafikia pale. Unaona? Na pia ile kuna time ya kuenda. So mimi nikajaribu kuangalia kwamba nikajaribu kuita watu ambao wanaweza kufundisha hawa vijana kwa wepesi, na mimi nikawa nasimamia ile ya juu kwa kila mwanafunzi. So sasa hivi juzi ndio nilikuwa napeleka pale shule. Sasa kuna wanafunzi ambao analipa half ya ile amount ambayo ni 3000, na mimi namlipia ile ya juu ili kusudi kumempower aweze kupata ujuzi na pia ajira pale pale. So kufikia hiyo idadi ndio sasa hivi naweza jivunia kwamba nimefikisha vijana 302, na hiyo ilikuwa iko ndani ya manifesto yangu kwamba nitakapoingia kwenye uongozi basi vijana Hasa hasa ambao ndio wengi katika taifa, wenye ambao especially eneo la Ukunda, wale ambao wanakosa elimu na ujuzi, nitakuwa kipaumbele kuwasaidia. Na bahati mbaya sikufaulu, lakini bado still ile azima yangu bado iko pale pale na vijana wanasaidika. Na kuhusu kiongozi mwenzangu mwenye ambaye yuko mamlakani, siwezi kuingilia sana upande wake kwa sababu yeye pia naye kuna venye ambavyo akiulizwa anaweza jivunia kwamba amefanya jambo fulani. Lakini mimi kiupande wangu siwezi kutoa ushahidi kwa sababu siwezi sema kwamba amefanya hili, amefanya hivi. Kwa hivyo huko upande huo siwezi kumzungumzia wala siwezi kumkashifu, isipokuwa mimi naweza sema ule upande wangu ambao naona niko na uwezo ambao nimeshatimiza kufikia sasa.
Nataka tuende kwa mapumzikoni, lakini kuna swali ambalo ningependa kukuuliza, alafu tuje tujadili. Ukisikia opposition, neno opposition unalifasiri vipi?
Neno opposition,
Naam.
Katika Katika muktadha wa kisiasa ni kwamba uko upande ule mwingine.
muktadha wa kisiasa.
Hiyo inamaanisha hivyo. Lakini sasa kila taifa lina desturi yake ya opposition. Kuna opposition ile ambayo ni ku oversight serikali. Lakini kuna opposition ile ambayo ni kuipinga serikali. Unaona, sasa inategemea na mtazamo wa the opposition itself kwa lile taifa husika. But the meaning of opposition katika uhalisia hasa ni ku oversight ile serikali kulingana na uhalisia wake. Lakini utakuta kama kwetu nchini hapa opposition, instead of oversighting inakuwa ni ku accuse ile serikali. Unajua once serikali ukifanyia oversight, tayari hiyo umeiambia kaza buti. Kwa mfano kama serikali yetu ya Kwale County, unaona juzi niliona kwenye mitandao watu wanalalamikia hospitali. Unaona, na ikazungumziwa hiyo tayari ilikuwa ni pande moja pengine oversight. Lakini tukaona pia serikali nao imevalia njuga, wameenda hizo hospitali, wengine juzi ndio picha zinatuma kunarekebishwa hiyo hapa, inasemekana sijui hospitali zinavuja, nikaona wengine sasa zinatengenezwa. Hilo ndio jukumu la opposition, yani kuangalia pale mahali ambapo hapakuja kuwa sawa, pawekwe sawa. Hilo ndio jukumu lake. Lakini sasa sema tuko na desturi yetu sisi huku kwetu, tunapinga kila kitu kile ambacho bora hatuko pale.
Sawa, sawa, sawa. Nimekuuliza hilo swali kwa sababu nilikuwa nataka kuelewa kwamba endapo hauko serikalini, ina maana yule uliokuwa unashindana naye basi uko katika upande mwingine wake.
Exactly.
Si ndio? Na pengine tukisalia tu katika maneno uliyosema, ina maana kwa sasa hivi Mwero pamoja na wale wengi ambao hawakupata fursa ya kuweza kupenya katika kiti cha udiwani katika wadi ya Ukunda, jukumu lao kubwa ni ku oversight kile ambacho yule MCA ambaye ako pale anafaa afanye.
Unajua siasa za 2022,
Naam.
Unajua kuna wengi waliingia siasa kwa sababu ya mkumbo ama kwa sababu ya mimi natafuta jina, lakini hawakuwa tayari na siasa ama hawakuwa na malengo ya siasa. So katika wale watu 13, sio wote wenye ambao sasa hivi wanafanyia oversight. Na sio wote wenye ambao wana malengo kwamba kile ambacho ningekifanya mimi naona hakijafanywa. Utakuta katika sisi watu 13 ambao tulianguka, unaweza pata pengine zaidi ya yote, pengine kuna baadhi ambao wanajituma kufanya shughuli kama zile. Na mimi naweza sema ni mmojawapo wale ambao wamejizatiti sana ku make sure kwamba pale mahali ambapo tunaona kuna mwanya, basi hapo ndo tunaweza kupaziba kiserikali.
Naam.
Naam.
Uniruhusu tuweze kuzama kisha tarejea. Mpenzi mtazamaji, basi tuko naye Hamisi Mwero ambaye tunasemezana kwa marefu na mapana na tunadadavua suala zima la kisiasa. Ni mdahalo ambao umeshiba zaidi katika meza ya kujukumika ama accountability table katika kipindi cha, kunradhi, katika kipindi cha Political Checkpoint. Hii ni Talanta Mwanza Media, tunapata tama la maji kisha turejee.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience is our priority. We prepare everything with legitimacy. We make you feel part of us. We bring to you political shows, sports updates, and business news. Stay tuned for trusted updates.
Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kusalia mwaminifu katika awamu ya pili ya kipindi cha Political Checkpoint. Bado tuko naye Hamisi Mwero ambaye alikuwa mgombea na bado ni mgombea wa kiti cha MCA maarufu kama udiwani katika wadi ya Ukunda, moja kati ya wadi muhimu zaidi tunapozungumzia kaunti ya Kwale.
Bwana Mwero.
Naam.
Yes, tumejadili masuala kadhaa na wakati tunaondoka tulikuwa tunazungumzia swala zima la opposition. Sitaki tuweze kuanzia hapo, nataka tuweze kukimbia kwa kasi zaidi, tuweze kuangalia baadhi tu ya mashimo ambayo yako katika wadi ya Ukunda na ni vipi yanaweza kuzibwa. Tuliweza kuangazia swala zima la lighting na sijui tuseme tatizo liko wapi, kwa sababu hata baada ya kuliangazia ni jambo ambalo halijashughulikiwa. Pengine unahisi ni jukumu la nani hasa kuhakikisha kuwa wadi ya Ukunda inapendeza, wadi ya Ukunda usiku kunatembeeka?
Kwanza, taa zilikuweko.
Naam.
Taa zilikuweko na unajua kila jambo huwa linahitaji washikadau na usimamizi mzuri na pia uendelezi.
Naam.
So tukizungumzia swala la mataa, Kwale County especially Kombani, Ukunda na Diani ndizo ambazo hasa hasa zimeangaziwa sana upande wa kupatiwa mataa. Lakini sasa katika zile taa zilivyokuja zikawekwa, zilikuwa zinawaka kila mahali. Lakini baadaye watu wakaanza kuja kuiba zile batteries na zile sola zenyewe mpaka zikawa hazifanyi. Lakini sasa hiyo si jambo jema kuiba zile vitu, kwa sababu tayari serikali imejizatiti kufanya wajibu wao.
Naam.
Kwa hivyo ni wananchi wenyewe nao wajue kwamba wako na jukumu la kulinda vile, kwa sababu ni maendeleo yao. Lakini hata hivyo pia wakati kama zitakuwa zimeibwa kama vile zile sola ama pengine zile betri za zile taa zimeibwa, ni jukumu pia la serikali la county ku make sure kwamba zile taa bado zinarejeshwa na kuwaka tena.
Naam.
Unaona? So mwenye ambaye anapaswa hasa hasa awajibikie si national government mwenye kushughulikia taa za kuwaka, isipokuwa ni the county government, ambapo pia zikiekewa budget yake, kama zitakuwa zimekufa pale, kama vile ziekewa budget yake ziweze kuwaka tena.
Naam.
Lakini sasa shida ni kwamba ni kama vile wakati zilipowekwa mara ya kwanza, then ikafanyika venye ambavyo zilifanyika, zingine zikaibwa, sasa zikawachiliwa hivyo, mpaka sasa hivi wananchi wenyewe wana malalamishi mengi, kwa sababu kuna wakati wenyewe walikuwa wanajivunia. Kwa mfano kama mimi pale kwangu, kutoka pale kwangu mpaka barabarani ni, I think it is 200 meters. 200 meters kutoka kwangu, kwa sababu mimi nikisimama kwangu gari naziona pale. Lakini kulikuwa na mataa kutoka pale barabarani mpaka pale kwangu na kupita. Lakini zile taa sasa hivi zote zimekufa. Unaona? Na si mahali ambapo pengine ni mahali ndani ndani, ni mahali ambapo it is a busy road.
Naam.
Kiasi kwamba sasa ni serikali ya county inapaswa iwajibike zile taa iziregeshe. Lakini hata hivyo pia tunasema kote kote lazima tuangalie.
Ni kweli.
Pamoja na kuwa zile taa ziwekwe, lakini pia ni wananchi wenyewe ni jukumu lao pia ku make sure kwamba hawawezi kuiba zile taa na kuiba zile batteries ili kusudi zile taa ziwake. So tukubaliane kwamba taa Ukunda haziwaki. Tukubaliane kwamba taa Ukunda haziwaki kwa sababu zimepuuzwa. Lakini inapaswa taa ziwake kwa sababu wakati zinapowaka zinainua uchumi kwanza, alafu pili, usalama inakuwa pia inaboresha usalama, kwa sababu wakati unapopita ile sehemu na pia kuna mwangaza, hata wakati mwingine wale ambao wangependa kukufanyia uhalifu wanakuwa na ugumu kukuattack kwa sababu wanajua mara nyingi mwizi au mhalifu wanapenda mahali ambapo haonekani.
Ni kweli.
Lakini sasa wakati kama anaonekana kidogo, ule uhalifu unaweza kupungua. So kupunguza uhalifu Ukunda, zile taa zinasaidia kupunguza uhalifu Ukunda.
Naam.
Na pia zinakuza pia ile movements ambazo pia ni upande wa biashara. So ni jukumu la serikali ya county kupitia wahusika wenyewe ambao ni the member of county assembly ama MCAs waweze kupeleka hiyo mswada, especially ndio tunarudi pale sasa, especially in Ukunda, the area MCA wa Ukunda Ward na Ubungo Gombato wanapaswa wajukumike sana, kijua kwamba the investors ambao wako pale ni wale commuters, wale watu wa kawaida ambao wanafanya movements za kila siku.
Yes.
Na ulinzi wao ni zile taa ziwe zinawaka. Kwa hivyo ni jukumu kubwa sana wa make sure kwamba that should be given the first priority.
Okay.
Kwamba taa ziwake, hata zikiibwa, hata kama pengine kuweka hawa maaskari wetu, lakini zile taa ziweze kulindwa, ziweze kufanya. Lakini nimeshangaa, huwa mara nyingi wakati mwingine nachelewa kutembea na nikifika hapa Kombani naona taa bado zinawaka. Lakini ukivuka kule mbele tu kidogo,
taa za Kombani ni nyingi, zinawaka mpaka kukaribia wadi ya Tiwi. Kwa sababu taa za Kombani zinakamilikia hapa karibu na Club Swiss. Kwa hiyo ina maana Kombani inawaka, Kombani inawaka mataa usiku.
Naam.
Yeah. So I think pia ni jukumu la viongozi kuhakikisha kuwa wanaangalia sehemu yao na wanaisongeza.
Exactly, that's why ndio naona nikakwambia kwamba kuna jukumu la member of county assembly wa Bongwe Gombato na Ukunda, kwa sababu tukisema ni jukumu la serikali nzima, kwa sababu bado still Kombani iko Kwale County. Unaona? Na Kwale County still the governor ni huyo mmoja. Why Kombani wake, lakini Ukunda isi wake? Ni kwa sababu it means kwamba kuna upungufu wa uongozi mahali fulani, especially hiyo ya nani ya
MCA.
Ya MCA, ile kurepresent watu wake, kwa sababu that's representation, kwa sababu anapaswa kwamba uwakilishi wake uonekane kupitia hiyo jukumu moja la kuhakikisha kwamba wanabiashara wake wanafanya kazi kwa amani. Kuna hizi taa za hizi zinaitwa za mulika mwizi. Unajua kuna watu ambao usiku wanafanya biashara zao kupitia ile taa na mtu anapata mtaji wake, kwa sababu ile taa inapowaka inaweza kuwaka at least maybe 500 meters square ile kuzagaa. Sasa wakati kama kuna wale wa biashara ndogo ndogo wanafanya kama pale tayari wanaweza kupata mtaji wao. Sasa vitu kama vile inapaswa pia mwakilishi wa eneo husika a make sure kwamba zile kitu zinafanya hata zikifa vipi, lakini a make sure kwamba wanaangalia mikakati ambazo zile taa zinaweza kuwa zinawaka wakati ambao zinastahili kuwaka.
Na kuna swali lingine pia nataka tuweze kulizungumzia.
Naam.
Wakati ambapo tunajivunia sana kuwa wawekezaji wa mataifa tofauti tofauti wanakuja katika kaunti ya Kwale, tunaandaa matamasha na michezo mbalimbali. Kulikuwa na michezo ya baiskeli katika kaunti ya Kwale na ni michezo ambayo tunasema kongole, na michezo hii ilichukua siku nyingi zaidi. Kama kuna wadi ambayo iliweza kuiandaa michezo ile kwa siku nyingi, tutaizungumzia wadi ya Ukunda, kuna eneo bunge la Msambweni kwa ujumla. Lakini leo hii tunaketi hapa tukiweza kuzungumzia wakati mashindano ya baiskeli, moja kati ya vigezo ili yawepo ilikuwa kuondolewa kwa zile bumps. Bumps ziliweza kuondolewa, lakini sasa ni miezi mingi imepita, zile bumps hazikurejeshwa. Je, hili nalo tutalizungumziaje na ule usalama wa msafiri wa wadi ya Ukunda na msafiri yoyote yule mtalii unawekwaje? Kwa sababu zipo baadhi ya ajali ambazo zimetokea kwa sababu ya overspeeding. Moja kati ya zile bumps zilikuwa zinapunguza ule mwendo kasi ambao uko pale. Je, hili nalo tutalizungumziaje wakati ambapo halijazungumziwa mahali popote? Nahisi kuwa tutakuwa tunalizungumzia leo kwa mara ya kwanza.
Okay. Kwanza jambo la kwanza naweza sema tujivunie kama Wakwale kwa sababu tulipata fursa mbili wakati ule za pamoja ambazo ziliweza kuinua uchumi wetu, ambao ilikuwa ni hiyo mashindano ya baiskeli ambayo ilikuwa ni ya kitaifa, alafu pia baadaye tukafuatana na Safari Rally. Kwa hivyo sasa tuweza kusema kwamba uchumi wetu uliimarika mahali fulani Na yale maandalizi nafikiri mimi ndio mwanasiasa pekee nafikiri either kama si Kwale Msambweni, lakini Kwale County kwa ujumla.
Ni kweli.
Kwanza, jambo la kwanza nililalamikia maandalizi ya ile shughuli yenyewe kwa sababu barabara zilifungwa. Barabara zilifungwa na ilikuwa kitambo fike mahali ambapo unaenda wewe ina muda fulani ambao ni uende. Kwa hivyo maandalizi yenyewe husika kidogo kuna uhusika ambao haukuwajibika vizuri. Unaona? So lakini tushukuru Mungu ilipita hiyo, lakini sasa zile barabara bumps ziliondolewa yakaachwa mashimo. Unaona? Hatuzungumzii bumps pekee yake. Sasa hivi bumps ziliondolewa lakini akaachwa mashimo. Kwa sababu pale palipokuwa na bump iling'olewa tu hivi kiholela holela. Unajua at least pengine ingepigwa ile grinder hata kama hakuna bump lakini pabaki flat. Lakini sasa hivi unakuta ile ile ambayo imebakishwa pale imekuwa kama sasa ni pothole barabarani. Na kusema ule kweli inaleta shida nyingi sana katika usimamizi na uendeshaji wa magari yetu kwa ujumla. Kwa sababu kama Ukunda utakuta kuna pikipiki nyingi pale sana za kutosha, kwa sababu in Kwale County the most congested place ambayo ina magari mengi na tukutuku na vitu vingi, yani ambapo pana movements nyingi in Kwale County ni Ukunda. Ukunda na Bongwe Gombato, but mostly Ukunda. So zile bumps zilipoondolewa sasa hivi overspeeding imerudi vile vile. Alafu number two, not only overspeeding but pia vitu kuharibika, hizi magari na nini pia ziko, kwa sababu kama unaweza kwenda kuingia mahali pale wewe pale palipokuwa na bump pana shimo sasa hivi. So instead of you slowing down because you don't want to jump the bump, but you're slowing down because unahofia gari yako itaharibika. There's a pothole kwa main road. Unaona? So wanapaswa pia waweze kuliwajibikia swala hili haraka iwezekanavyo, kwa sababu pia kwa upande mwingine pia linatuumiza sisi kama wananchi na ajali inaweza kuongeza ajali kulingana na masuala kama hayo. Naam.
Asante sana Bwana Mwero. Mpenzi mtazamaji, basi ni moja kati ya swala ambalo tulikuwa tumeweza kuahidi kwamba tutalizungumzia, swala zima la tunapozungumzia maendeleo ya kaunti ya Kwale, wadi ya Ukunda, kwa sababu siku ya leo tuko naye mmoja kati ya waniaji wa kiti cha MCA katika wadi ya Ukunda. Ipo haja pia ya kuangalia sekta nzima ile, sekta ya usafiri, na sekta ya usafiri tunagusia kuanzia sekta zote, tunagusia kuanzia shughuli nzima ama swala zima lile la usafiri, kuanzia barabara zetu ambazo tuko nazo, tunaangalia swala zima, tukirudi katika taa zetu zipoje, ili tuweze kuona, je, hii kaunti ya Kwale ambayo tuko nayo inazidi kuwa bora kivipi? Hii kaunti ya Kwale ambayo tuko nayo inazidi kupendeza kivipi? Una kila sababu na kila fursa ya kuweza kudondoka ama kuweza kufika katika comment section na kulonga nasi. Una kila sababu ya kuweza kufika katika ile comment section yetu na kuweza kuzungumza nasi, tuambie maoni yako ni yapi. Je, unahisi wadi ya Ukunda inapaswa irekebishwe vipi tunapokuja katika swala la usafiri na masuala mengine mengi? Kumekuwa na kilio kuhusu swala zima lile la tunapozungumzia afya, na tuseme kongole pengine kwa viongozi, kwa sababu wamekuwa wakijitokeza kuhakikisha kuwa wanazibaziba pale ambapo panaonekana pana nyufa nyingi. Bwana Mwero, Tukiweza kurejea na kuendelea na mdahalo ambao tuko nao, ningependa tu tuweze kuangalia sasa hivi 2027 inakuja.
Naam. Naam.
Na tuseme umejipanga vipi kuweza kuingia katika 2027? Na umesema wagombea ni wengi. Na kwa sasa hivi tunajua kwa siku zinazokuja labda kuna wengine watapungua, kuna wengine wataongezeka.
Naam.
Lakini naamini wewe sio mmoja wa wale watakaopungua pale. Umejipangaje?
Asante sana, ndugu Ndala, kwa hilo swali.
Naam.
Ingawaje hilo swali umeliuliza, huwa tuna msemo wetu siku hizi tunasema hizo za ndani.
Naam.
Za ndani, lakini kila mtu anapoingia siasa, unajua watu wanaingia siasa na malengo mengi sana.
Naam.
Kuna watu wanaingia siasa kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Na kuna watu wanaingia siasa kwa sababu ya msukumo fulani kutoka kwa watu fulani. Unaweza wewe, kama mimi vile nilivyoingia 2022. Na kanisa kwamba mtu alikuwa yuko tayari na siasa.
Yes.
Na kuna watu ambao wanaingia siasa kwa sababu ya ni projects za watu fulani. Unaona? Na kuna watu wanaingia siasa kwa sababu wako na malengo na wananchi. So wale mara nyingi ambao huwa wanapungua katikati ni wale ambao wameingia pale tayari direct, hata kabla yeye hajaingia mashinani na kujua nchi inatakaje na wananchi wanatakaje, amekimbilia tayari chama moja kwa moja.
Sure. No.
Unaona?
No.
Watu kama hawa huwa mara nyingi ni wale ambao wako pale kwa sababu wanataka yale malengo ya kile chama, aonekane mapema, apatiwe zile pesa. Sasa mtu kama huyu, he is ready to lose.
Naam.
Unaona? Hao ndio wale ambao unakuta mara nyingi wanaishilia njiani. Lakini unakuta mtu kama mimi sasa hivi ambapo nakuzungumzia hapa, niko na chama kile ambacho ninakihusudu na naamini kwamba pengine nitaendelea kuwa nacho.
Yes.
Lakini kwa wakati huu bado ninatengeneza jina langu mashinani.
Naam.
Unaona, kwa sababu gani? Niko na lengo la kwamba nipite. Unaona, niko na lengo la kwamba nipite. Na ndio maana huwa nikizungumzia siasa zangu, kwanza sizungumzii jina langu.
Naam.
Nazungumzia kwanza yale miradi ambayo niko nayo na yale mambo ambayo nimefanyia mwananchi. Na niko mmoja kati ya wale viongozi wachache Kwale County ambao unaweza ulizwa kwamba wewe sasa unataka uongozi, so far umefanyia nini mwananchi? Sio wale ambao mimi nipitisheni nitafanyia hivi.
Okay.
Kwa sababu mpaka ni kama vile ambavyo tumesema kwenye siasa kuna majukumu matatu. Lakini kuna jukumu moja ambalo halingoji wewe uingie kwenye kiti ndio ulifanye.
Naam.
Kuna lile ambalo wewe mwenyewe unaweza kulifanya kabla hata hujaingia kwenye kiti. So, nikiendelea kujibu lile swali la nimejipanga vipi? Mimi nilishajipanga kutoka kitambo.
Yes.
Kwa sababu unaona, kwa mfano kama tulipomaliza siasa za 2022, nilipomaliza siasa za 2022, mimi nilikuwa bado naendelea.
Naam.
Sio kwamba nilianza, nilikuwa bado naendelea na zile nani. Watu wakasema, "Huyu jamaa ameanza mapema," kwa sababu huwa mara nyingi watu wanachukulia mwanasiasa akifanya jambo, anafanya kwa sababu ya siasa. Lakini mimi ninafanya kwa sababu nimezoea na napenda hivyo. Yani giving back to the community, hiyo huwa mara nyingi ipo. Na giving back to the community ni one of the qualifications za a leader, maybe according to what they say.
Naam.
So, 2022 mimi tayari nilikuwa nafanya hivyo, naingia mashinani, nafanya miradi na wananchi, najenga mambo mengi. Wengine wakasema, "Huyu ameanza mapema sana, huyu ataisha huyu." 2022 tukaangusha, 2023 kaangusha, 2024 tukaangusha, 2025 tukaangusha. Sasa hivi tuko 2026. Ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Tuko 2026 sasa hivi. Bado Mwero yuko pale pale na project zake zinaendelea, na si miradi midogo midogo, pengine ni miradi ambayo inaeleweka mikubwa. So kuna watu pia wanasema, "This guy anawekeza sana kwa wananchi na hajui kama atapita ama hatapita." Lengo langu mimi si kwamba ninafanya kwa sababu ya manufaa nije nipite.
Lakini lengo langu ni kwamba kwanza nihakikisha kwamba lengo langu ni mwananchi wa Ukunda afaidike kwanza. Unaona?
Naam.
Alafu sasa yeye sasa ndio ataona kama pengine ninamfaa nikae pale kwenye kile kiti, hao wenyewe ndio maoni yao, lakini wakiona pamoja na yote sisi hatuhitaji mtu huyu, tunahitaji mtu huyu, bado still ni malengo yao. Lakini mimi nikisema kwamba siasa za 2027 nimejipanga vizuri, ni kwa sababu gani? Siangalii haya ambayo mbona nayafanya sasa hivi, haya ya maendeleo. Lakini kama ni kufika 2027, na uwepo na uwezo wa Mwenyezi Mungu atakaponibariki, basi niko na lengo la kufika kwenye debe. Na hii endapo hata kama pengine ni kuona mahali nitaenda nomination na Andala, na nikijua kwamba pengine Andala anaweza kaniangusha kwenye nomination, na mimi haja yangu ni kwenye debe, mimi niko radhi Andala nimwachie pale mahali, lakini haja yangu ni kufika kwenye debe, hata kama ni kwenda independent. Kwa sababu gani? Lengo langu ni kumpatia mwananchi wa Ukunda ile nafasi ambayo anahitaji kupitia uongozi.
Naam.
Naam.
Naambiwa muda wetu unatupatia kisogo. Nataka tuweze kuzungumzia maswali mawili, lakini kabla tuende kwa maswali ya mawili, kuna swala moja ambayo nataka tuweze kulizungumzia. Ni swala la kizushi kidogo, lakini ni kisiasa. Natumai umeziona hizi taarifa za ma content creator ambao wameenda kwa ile summit ambayo inafanyika Nairobi.
Yeah, nimeziona.
Naam. Na katika ule mchakato ambao uko pale, inasemekana kuwa asilimia kubwa ya wale ambao wamekwenda kule ni wale ambao wamesema tolwa. Je, unahisi kile kinachosemwa katika mitandao ni sawa? Na pengine kuna ukweli wowote tunapozungumzia kuwa wale walioenda kule wamepelekwa pengine na serikali ama wale ndio wamechaguliwa kuenda? Na kama ndio wale wamechaguliwa, kwa nini wale peke yao? Hatujaona content creators wa Mombasa, hatujaona content creators wa Kilifi.
Swala hili liko na, kwanza nijibu kwa nini ni content creators wa Kwale County, kuna baadhi yao wamechaguliwa, wengine hawakuchaguliwa. Unajua, Andala, kila kitu ambacho unakifanya ni lazima mara nyingi ujue unakifanya na mtu ambaye una imani na yeye, na pia unaona kwamba mnaweza mkaenda safari moja. So content creation inapaswa kwanza iwe independent, isijihusishe na siasa yoyote. Unaona? Na ushauri wangu tu kwa hawa vijana wenzangu ambao pengine wanajihusisha na content creation na mambo kama hayo, ni ukweli wanajitafutia, lakini pia wanaweza kujiangazia hao wenyewe kwa upande wao kuliko kusaidi na siasa. Kwa sababu ndio maisha yetu ya nchi hii yanaendeshwa na siasa, lakini yakiendeshwa na siasa haimaanishi kwamba uegemee siasa upande fulani. So katika wale ambao walienda Nairobi, ni haki yao kuenda, kwa sababu pengine ni baadhi ya wale ambao wako na ukaribu sana na mhusika mwenye ambaye aliwaita. Asingeita mtu ambaye anajua huyu hanipendi ama haniungi mkono. Lakini pia kimtazamo mwingine pia kisiasa, kama mwanasiasa haupaswi kulichukulia jambo hilo kihivyo. Kwa sababu gani? Kwa siasa hauwezi kubagua mtu kwa sababu yeye hayuko upande wako. That's why ndio kwa mfano kama umechaguliwa mahali, kwa mfano kama mimi ni kiongozi wa Ukunda Ward, nina imani pengine kama nikipata kura 2000, mfano huo, alafu ule mwenzangu apate 1900, hawa watu 1900 hawakunipigia mimi, lakini si kwamba eti uongozi wangu nitaongoza kwa wale watu 2000, lakini nitaongoza watu wote 3900. Kwa hivyo mhusika aliyefanya jambo lile akawaita baadhi ya content creators, alikuwa hapaswi kufanya hivyo, but kama lengo ni kuita content creators, alikuwa awaite wote, wengine wafanye kukataa kwa hiari yao, kwa sababu wamesema mimi wewe sikuhusu. Yeah.
Sawa sawa. Sitaki kuweza kuliingilia sana hilo swala kwa sababu pia niliona limeweza kushughulikiwa katika kipindi cha Wanasemaje. Nataka nikuulize maswali mawili ya kizushi alafu tuweze kukunja buswati la mazungumzo yetu. Watu wanasema two term, wengine wanasema one term. Haya maswali uko na uhuru wa kuyajibu na uko na uhuru pia wa kusema kuwa no comment, eh?
Okay.
Yeah. Tukija Kwale County unasema two term ama one term?
Kwale County iko na viongozi sita.
Naam.
Iko na rais, iko na governor, iko na women rep, Iko na senator.
Nalenga gavana. Nasema gavana.
Nakuhesabia.
Nasema gavana.
Nakuhesabia.
Nasema gavana.
Tulia, tulia, tunaenda, iko na watu sita.
Naam.
So tukichagua kwa mirengo venye ilivyo, basi wote wataenda nyumbani. Lakini tukichagua kulingana na utendakazi wa mtu, kuna baadhi ya wengine ni two term, wengine itakuwa one term.
Haya, Hamisi Mwero, gavana, anasema two term ama one term?
Mimi sijakuwa ukaribu na yeye. Sasa sijajua ni vipi, kwa sababu mimi nashughulika na Ukunda Ward na naweza sema mwenye ambaye anapaswa akose term ni the member of county assembly, MCA Ukunda Ward.
Unasema yule ni Ile ni one term ama two term?
Eh? Yule sasa amepiga term zake tatu. Na yule sasa ni three term aondoke.
Yule ni final.
Lakini Kwale County hao watajua.
Sasa. Twende katika ngazi za kitaifa.
Watajua wenyewe hao.
Ngazi za kitaifa unasema two term ama one term?
Ngazi za kitaifa.
Yes.
Hizi ngazi za kitaifa tuanzia wapi kwanza? Kwa president ama kwa Au huko?
Hapo hapo juu. Yes.
Huko napiga sasa za Ukunda kwanza. Huko Huko sitazungumza kwa niaba ya taifa.
Huko no comment. Sasa, neno lako la mwisho tunapofunga buswati la mazungumzo yetu kwa mtazamaji na yule mkazi wa wadi ya Ukunda.
Naam.
Ya, neno lako la mwisho kwa mtazamaji na mkazi wa wadi ya Ukunda.
Okay. Kwanza ni shukuru na nifurahi watu wangu wa Ukunda kwa sababu hao ndo ambao wamenipatia nafasi hii mpaka leo hii kufikia hapa kama Hamisi Mwero. Hao ndo wametengeza jina hili, si mimi mwenyewe. Na ile heshima ambayo mimi nawapatia ni kwa sababu ndio maana nimejitolea kwa ajili ya wao. Na chenye ambacho tunawasihi, tuunganeni mikono kwa sakata swala hili kwa sababu ninajua kuna mengi ambayo huwa mnanielezea, lakini nakosa uwezo wa kuyatekeleza kwa sababu niko nje ya serikali. Lakini ili kusudi tuweze kusaidiana kwa wepesi na tuweze kusikizana kwa urahisi, basi kadri tunavyoelekea 2027, nawaomba katika ule wakati ambao tutakuwa tunachukua maamuzi na katika wale viongozi wenu ambao mtakuwa mnawafikiria, basi Hamisi Mwero pia we mmoja wapo ambaye mtamfikiria ili kusudi aweze kuwakilisha katika bunge la kaunti ya Kwale.
Naam.
Naam.
Asante sana mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Hamisi Mwero. Natumai huu sio mwisho wa mazungumzo yetu. Tutakutana tena hapa tuweze kujadili masuala mengi zaidi yanayomhusu mkazi wa kaunti ya Kwale, hasa ile wadi ya Ukunda. Tuseme shukran kwa kuitikia mwito.
Asante sana na nimefurahi pia kuwa na nyinyi. Kwa sababu kwanza niwapongeze kwa sababu najua nyinyi ni vijana wenzangu. Na hii mambo ambayo mnafanya ni yale yale ambao sisi kama vijana tuko na malengo nayo ili kusudi tujienue na mambo tofauti tofauti. Na nyinyi pia mmefika mbali kwa sababu huwa naona mambo yenu yenye ambayo mnayafanya, mnafanya mambo ya heri na mnafanya mambo ambayo si ya Kwale peke yake, lakini huwa naona mnaangazia masuala ambayo pia ni ya kitaifa. Na what I can say, I wish you all the best and Congratulations.
Thank you. Naam.
Thank you so much.
Asante sana mpenzi mtazamaji, basi kufikia hapo nikwambie, ukipanda pantosha utavuna pankwisha, na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Nimekuwa wako Andala Francis Dennis katika kipindi cha Political Checkpoint. Asante sana kwa kila mmoja aliyofanikisha upeperushwaji wa kipindi hiki tukiongozwa na mwelekezi wetu Steven Chigamba. Tukutane tena sana wakati mwingine Jalali atakapotuajalia.